Hello. Njoo pale tulipokaa majuzi ile kwenye kale kabaka kazuri kazuri kale. Unapata ka upepo kale tulokaa juzi. Wewe si uje umuone kashemeji kako? Njoo ukaone kashemeji kako bwana. Niko nako hapa. We njoo utatukuta tu. Haya, njoo njoo bwana, njoo ehe. Unajua nini nani Minza?
Ako ni kamtu kako ka karibu.
Karafiki kangu hako. Unajua mimi nilikuwa kwenye mahusiano na mama mmoja wa Kihaya anaitwa Koku. Umeona? Sasa niko Shinyanga kwenye shughuli zangu za kilimo, nalima mchele. Yeye kumbe huku kaondoka kachukuliwa na bwana mwingine, umeona? Alikuwa na kitumbo changu vyote nikamsusia huko nikamwachia. Kwa hiyo wewe hapo nimeamua sasa hivi serious ni kuowe tukae pamoja. Sawa?
Sasa baby na wewe jamani. Ulikosa kweli mademu kwa mpaka ukaamua kwenda kwa mademu wa Kihaya jamani? Au ulikuwa na upungufu wa maji mwilini?
Nilikuwa nataka maji kiu.
Ah. Yamekukuta?
Yamenikuta. Sasa hivi nimekupata wewe Ngosha. Umeona? Mwana mayo. Kwa hiyo nataka tufunge kandoa, tuishi. Kwanza huyo Koko ukimuona mwenye sura kama ngozi ya goti.
Kweli?
Kabaya.
Ah.
We mzuri mweupe.
Sasa hapa utatulizana. Yaani akili yako itatulia. Kwa sile kuna kisukuma. Ah, mimi ndo fundi wa matatizo yote.
Kufyara mwana Ngosha wirolera wandu kaganda kaga.
Utaenjoy. Baby, unajua na nyimbo zetu kumbe.
Nazijua, si niko Shinyanga kule.
Ah.
Nalima lima kule mpunga. Kid Boy, Kid Rasta. Karibu bwana.
Ah, asante.
Umeona chuma hicho?
Kweli hicho chuma hicho cha Mjerumani.
Keupe
Sana. Shemeji sasa hivi.
Umemwona rafiki yangu?
Shem sasa hizi shem.
Salama.
Ndiyo kinga hiyo.
Vipi, mbona unajiangalia angalia?
Hamna. Nimefurahi kumuona shemeji yangu.
Bwana ndio huyu nataka tuoe hapa.
Hapo hapo utaoa kweli.
Mimi nakupa kazi ya UMC.
Ah, ndio kazi yangu hiyo. Lakini hapo ndugu yangu hapo.
Aya, we nenda sasa umeshamaliza.
We mimi nimeitwa umeniita wewe mpaka unanifukuza.
Kwani mnajuana?
Ah, sana. Yaani tunajuana nje ndani.
Hamna.
Haya.
Ili sasa nisiendelee kutoa siri zako, naomba niangalie usoni.
Yaani sio kwamba siwezi kukuangalia. Kukuangalia naweza nikakuangalia. Kwa hiyo sasa umemaliza.
Aya, simu yangu utarudisha lini?
Ha! Kasimu.
Sio nimempa huyo kaniibia.
Kakuibia Kasimu?
Huyo kaniibia simu, kaniibia hela, kaiba paka hisia zangu huyo.
Hi, sasa
Au wewe si unauza karanga?
Baby, usimsikilize huyu.
Wewe hebu tulia kwanza. Anapoongea mwanamayo, mwanamume, wewe tulia kwanza. Ehe.
Huyo bwana mimi kaniibia, tena kaniacha guest huyo mimi mijugu. Sio miguu juu.
Mijugu.
Huyo. Mnielewa?
Yaani alikuwa mpenzi wako?
Kitambo long time, hapo sasa sio mimi. Huyo hapo kwetu sisi kala kuku na mayai yake, yani huyo kampa uloda baba na mimi.
Aya, miko mibaya sana hiyo, miko mibaya. Unaweza ukalala ukajikuta yani umebakwa na popo bawa.
Sasa wewe mimi tutamalizana, wewe ndugu yangu, wewe endelea nayo. Wewe tutamalizana, mimi bado. Popote nitakapokukuta wewe. Kama skeni ya vile napanda mlima. Wewe bana
We Kidi, hebu ningoje bwana.
Akaa tuna mwenzio.
Baby, baby unaenda wapi?
Nani akae? Wewe kagari kamuka.
Sasa
Wewe umekula mayai na kuku wake alafu bado unanitaka mimi baby.
ukiondoka sasa nani atalipa bili jamani?
Watalipa bili. Kabili katalipa Alikiba. Kwenye kajimbo kake karibili ya Alikiba hiyo. Kichwa kake kikimaji.
Yaani hili la safari hili libobu male hili. Yaani kila siku ni haribia haribia tu, kila siku ni haribia haribia tu. Ah! Sio niliende kwa Karumanzira. Ah, benga bape hibo chinga kobo.
Hivi Naila nimekumbwa na nini? Kipi kilichonifanya nimpende Kidi? Au haikuwa akili yangu? Yaani eti mpaka nampa pesa yangu tena niliyoitafuta kwa jasho. Hapana, kwa kweli imetosha sasa.
Sipaswi kuwa mjinga tena, na pia sipaswi kulia tena. Na huyu Kidi huyu nitamkomesha.
Heka heka za maisha
Eh, uko wapi wewe?
zinatufanya kukwazana,
Nimekuja muda mwingi hapa sijakukuta. Eh.
usaliti, visa na mikasa, kila siku
Hapa niko hapa baba. Niko hapa.
Okay.
kuvurugana.
Samahani bwana, samahani.
Haina shida, nimekaa muda mwingi.
Wakati unanipigia ndo nilikuwa nakimbia kidogo.
Ndio.
Eh.
Basi hii gari inatakiwa na safari, ndio maana kwa leo uje uioshe chapo hapa niende kafanya habari zangu.
Ndio. Ah, wewe kama kawaida bwana, wewe mimi suna
Nimekaa hapa muda mwingi sijakuona.
usijali bwana, pole kwa kuchelewesha.
Kwa hiyo ufanyie chapo, mimi na safari ujue.
Eh. Ah, tajiri. Hamna shida, mimi naiosha. Sinajuaga uwaga yawe hapo naiosha injini mpaka tairi fast tu.
Hapo hapo mimi iko hapo juu ya stendi.
Funguo. Eh, basi sawa.
Eh, iwasha tu gari.
Leo.
Hapo hapo.
Sitaki kulipua. Sinakumbuka kuna siku ile ulinilaumu nimeosha honi.
Eh.
Ah, asante bwana.
Hapo hapo.
Eh. Ah. Hello. Joke.
Ah, handsome boy.
Ah, it's me.
Mr.
Ah, umechanganyikiwa.
Blue.
Mimi sio Mr. Blue, mimi naitwa Platinum Baby.
Ah.
Eh. Ujambo lakini.
Ah, mimi niko poa kama unavyoniona.
Unanikumbuka vizuri?
Wewe?
Eh.
Hamna.
Yaani wanawake ni kawaida yenu kujisahaulisha. Umenielewa? Wewe nilikusimamisha, umenielewa? Ukanijibu majibu ya ovyo na nini, lakini nimekusamehe.
Unajua siku ile bwana nilikuwa sijanywa maziwa. Unajua mimi nisipokunywa maziwa asubuhi, akili yangu inakuwa iko office kidogo, inakuwa iko likizo. Lakini leo niko vizuri, nimekunywa maziwa kabisa, sina shida.
Eh. Maziwa gani ya ng'ombe?
Eh.
Ah, si tushazoea kunywa maziwa ya kuku, matajiri wenye hela. Unajua matajiri kama sisi, maskini kama nyinyi huwa tunawasamehe. Umenielewa? Kwa sababu maskini kazi yao ni kulopoka sana. Hasa mimi siongei sana, mimi wewe nakutaka. Umenielewa eh?
Ah, mimi mbona nimeshakuelewa kitambo.
Eh?
Yaani ulivyofanya tu hivi pipi tayari.
Eh.
Ah, baby.
Oh, okay. Thank you very much, my man. I got you, my nigga. Okay, no problem. Umenielewa eh?
Eh.
Sasa unataka kuspendi wapi? Twende Dubai au twende? Wengi wanawake wanapenda Dubai, lakini mimi napenda sana kwenda Mauritius.
Ah.
Eh, ila una passport?
Haya yote yanawezekana tu.
Eh.
Ila mimi hata kwenye gari tu. Eh.
Umeolewa wewe?
Mimi kwa mbali, yani sio sana, yani nimeolewa lakini sio sana.
Eh. Wewe bado umepagawa kuniona tajiri.
Eh, nachanganyikiwa, si unajua gari tu.
Ni kawaida, hata kuna msanii wangu mmoja naye amejichora tattoo kama hivyo, anaitwa Lil Wayne Marekani. Naye ni hivyo hivyo, yani mara ya kwanza kati na msajili alikuwa analopoka sana.
Ah.
Eh, basi repeat again. Nilikuwa nataka niende kununua gari nyingine inaitwa Ama, lakini kwa sababu nimekutana na wewe, nataka nispendi na wewe tukakae sehemu hata wiki au mwezi. Ni wewe tu, umeelewa?
Haina shida, haina shida. Niingie.
Yaani ndio ingia kwenye gari.
Ah, jamani sana.
Yaani maskini kusoma kayumba hawa ni. Ingia huko. Angalia eh. Okay.
Oh, yeah. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana, usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana.
Kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili. Kila mmoja yupo.
Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka. Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka. Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka.
Oh, yeah. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Wewe.
Eh, ah.
Vipi?
Ah, bwana, wi salama tu, hamna shida. Mambo yakoje?
Naona minyato hivi, minyato sielewi.
Ah, wi hapo hamna shida, hamna shida mwanangu. Ila wewe uko poa, si ndio?
Namshukuru Mungu.
Eh, hamna shida. Unajua mimi unajua tumerudi usiku na bibi humu ndani, tumetoka klabu na nini. Sasa yeye wewe hapo ameelewa sana. Umeelewa, ameelewa mno. Kwa hiyo nimeona nimrudishe hapo, amepitiwa na usingizi, mimi nataka nirudi mziki, narudi baadaye. Yeye mbishi. Kwa hiyo akinisikia hapa mimi kurupu kurupu angenifuata, alafu ikashalewa au kamwe.
Ah, sasa umenishtua kwa sababu unaona kama vile unanyatia nyatia, yani unavizia kwa muondoko kuvizia vizia sijauelewa, ndio maana ndio nikuulize.
Eh. Eh, namtoroka yeye huyo, sitaki aje kunifuata kwenye mziki, si unajua eh?
Okay, sasa malipo inakuwaje huku ndani?
Malipo hamna tabu. Yaani huyo hapo ndo kila kitu. Unajua huyu ndo ananiweka mjini, si unajua maji mama yanatolea hayo. Eh. Kwa hiyo yeye analipa na mimi baadaye baadaye narudi.
Shemo ndani fresh.
Eh, ndo ananilea, si unajua maji mama haya, umenielewa eh?
Ah, sawa.
Wao ndo wanaotolea mjini hao.
Ah, nimeogopa na minyato.
Sasa taratibu sasa. Si unajua tena eh? Mimi sitaki ajue, nataka nirudi baadaye baadaye kidogo baridi.
Ah,
Lakini ndo mpango mzima.
ah, sawa.
Si unajua siku hizi vijana tunalelewa sema handsome boy.
Okay. Ah, okay.
Oh, yeah. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana. Chuki na tamaa imetawala, Tawala duniani. Heka heka pata shika, nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha.